Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Watu 37 wamefikishwa na kulazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General Hospital kwa ugonjwa wa kuhara na kutapika baada ya kula chakula kinachosadikiwa kuwa na sumu. Tukio hilo limetokea katika eneo la Mtumba nje kidogo ya manispaa ya jiji la Dodoma, ambapo walikula chakula hicho wakiwa kwenye msiba wa jirani yao. Akizungumza hospitalini hapo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Dodoma, Patrobas Katambi, amekiri kutokea kwa tukio hilo na kueleza tayari ameshaagiza vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi kwenye mabaki ya chakula hicho ili kugundua chanzo chake. Kati ya hao 37 waliolazwa ni wanaume 10, wanawake wapo 23 na watoto wakiwa ni 4. Tayari nishatoa maagizo kwa jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina kujua chanzo, lakini pia tunafanya uchunguzi wa kitabibu kujua ni sumu ya mtu kuweka au ni sumu ya chakula, amesema Katambi, mkuu wa wilaya ya Dodoma. Amewataka wananchi kuwa watulivu kwa sasa na kusubiri kupata majibu kutoka kwa timu inayofanya uchunguzi na kuwataka wale wote ambao wanaona dalili za kuhara au kutapika kufika vituo vya afya vilivyopo karibu ili kupatiwa matibabu. Kwa upande wake, mganga mkuu wa Dodoma Besti Magoma amesema hali ya wagonjwa waliofikishwa hospitalini hapo inazidi kuimarika baada ya kuwapatia matibabu, na pindi watakaporidhishwa na maendeleo ya afya zao wataruhusiwa kurudi majumbani mwao.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.